Tunawapongeza nyinyi nyote, vyama vyote, kwa kushiriki kwa huu muungano, kwa sababu swala linalokabili Kenya kwa uchaguzi ambao tutafanya mnamo Agosti tarehe 9 ni kwamba tutabaki pale pale ama tutaenda mbele, na ni wazi tukichagua ule muungano mwingine ni kusema kwamba tunataka tubaki pale pale kama Wakenya na matatizo yale yale na watu wale wale, na tunajua ni kitu gani. Ni kwamba sisi kama chama cha Communist cha Kenya tumeshiriki katika huu mkataba, tumeshirikishwa kikamilifu, hata tukatoa maoni yetu ndani na yakakubalika, kwa sababu yanafanana na manifesto yetu na mambo yote hapo. Tunahakikishia kwamba sisi sote, Mheshimiwa Rais mtarajiwa na viongozi wetu, tukikuwa na ukweli katika mkataba huu kwa sasa, tukuunge mkono, tuhakikishe umekuwa rais wa nchi yetu ya Kenya na huo mkataba na utekelezwe baada ya sisi kuchukua mamlaka, na tutachukua ya uongozi baada ya tarehe 9, tutawapatia Kenya matumaini kwamba Kenya inaweza kuwa bora zaidi kuliko ilivyo sasa. Matatizo yote yanayokumba Wakenya, ukosefu wa kazi, umaskini wa kupindukia, wachuuzi kupata shida, wafanyakazi kunyanyaswa hapa na kule, na siasa hizi zote za mwenye nguvu mpishe mnyonge msonge ambazo zilizoko sasa, tutaanza kukabiliana nazo kuziondoa, na mitaa ya mabanda tutaanza sasa kupambana nayo kuiondoa. Ndio kwa maana sisi wa komunisti tunakupongeza sana Rais mtarajiwa na pia ndugu kina Moses Wetangula na Musalia Mudavadi kwa kutambua kwamba swala muhimu ambalo limebaki katika Kenya ni kutengeneza uchumi mpya ambao utashirikisha watu wote wa Kenya kutoka mashinani kwenda juu. Hivyo tutaanza kukabiliana na matatizo mapya ambayo ni changamoto, lakini tukiungana sote na kwa ukweli kwa mkataba, kwa kweli tutafaulu. Asanteni sana.